Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na H Baba bwana.
Yep.
H Baba siku ya jana ameweza kufanya interview na kituo cha Wasafi.
Unajua mimi nimeshangaa. Nimeshangaa sema kumbe manake au ile ni yetu sote, haimaanishi kwamba kina H Baba hata kama wanawapiga madongo manake wanawafikia pia kuuliza kinachoendelea ni kipi.
Okay.
Sasa nikashangaa sana.
Jana bwana, Wasafi wameweza kumhoji H Baba na H Baba hakusita kuendelea kumponda Diamond kupitia kituo chake. Nadhani ni kitu ambacho kimeonyesha kwamba Diamond bwana yeye atabaki kuwa msanii kwenye mishe za kisanii na ataendelea kuwa bosi kwenye mishe za kibosi.
Okay. Kabisa. Okay.
Sasa H Baba alikuwa hamzungumzii kama bosi wa Wasafi, bali alikuwa anamzungumzia kama moja kati ya wasanii wa Tanzania.
Ya wasanii wa Tanzania.
Kwa hiyo hakuna ubaya wowote na hakuna maajabu yoyote kwa sababu kile ni kituo cha habari.
Okay. Yep.
Vile vile Diamond ni msanii. Kwa hiyo kuna nafasi yake kama bosi, lakini kuna nafasi pia anacheza kama msanii.
Kama msanii
Kwa hiyo kuna matimtimu ambayo anaendelea, lazima aongelewe pia.
kabisa.
Sasa issue nzima ambayo H Baba aliweza kuzungumza ilikuwa ni vitu vingi, lakini kuna moja kati ya issue hapa ambayo mpaka Diva na yeye ameamua kuja kuizungumzia ni issue nzima ya ndege.
Sawa. Yep.
Ndege bwana, ile H Baba alirudia kauli yake siku ya jana kwamba kupitia Wasafi kwamba bwana, mimi nasema hivi, bosi wako anamwambia mtangazaji au bosi wenu akinunua ndege, mimi natembea uchi kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza.
Yeah. Kinunua ndege.
Haya, sasa nyie ndo mtanichagulia kama nitaenda na baskeli, kama nitaenda na gari, kama nitaenda kwa miguu, nyie wenyewe ndo mtaamua, lakini nitavua nguo, nitatembea uchi kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza endapo bosi wenu akinunua ndege.
Uchi.
Akaulizwa una uhakika gani kwamba Diamond hana uwezo wa kununua ndege? Akasema mimi na uhakika hawezi kununua ndege.
Kwamba hawezi. Sawa.
Na naongea hivi simpondi bosi wako, lakini wao ndo wameanzisha.
Yeah.
Meneja wake aliposti akiwa kwenye ndege na Diamond akaposti alhamdulillah, pia akaposti video ambayo inaonyesha yuko kwenye sehemu ambazo anauzia ndege.
Yep.
Kwa yeye anataka kutuaminisha Watanzania amenunua ndege, lakini mimi kama H Baba nina uhakika hawezi kununua ndege.
Kununua.
Akaambiwa kwamba lakini juzi hapa amesaini dili la bilioni 11, ana miradi mingi ambazo zinamuingizia pesa. Kwa nini unasema kwamba hawezi kununua ndege?
Hawezi.
Akasema hilo dili la bilioni 11 nani alikuwepo? Alisaini uwanja wa Taifa. Kwa hizo ni mbwembwe mbwembwe tu ngonjera.
Kwa maana yake
Sasa na H Baba naye aende huko Mwanza aseme nimesaini dili la milioni 700. Kuna mtu atambishia? Kwa hiyo haamini.
Okay, kwa maana yake haamini kwa kile kinachoendelea.
Sasa Diva the Boss akaja akasema kwamba kwani gharama ya ndege jamani ni shilingi ngapi? Tuanzie kwanza hapo. Kwani gharama ya ndege ni shilingi ngapi? Si unajua tena Diva mwenyewe juzi jana ameweza kuelezea kwamba jinsi gani ambavyo sasa hivi yeye anampenda nani?
Anampenda Diamond.
Anampenda Diamond na atamshabikia mpaka kufa kwake.
Okay.
Akafanya mpaka na interview akasema mimi Diamond nitamshabikia kuanzia sasa mpaka kufa kwangu.
Kufa kwake.
Sasa anasema kwamba kwani gharama ya ndege ni shilingi ngapi jamani? Nataka ninunue niwe na wai nikienda kufanya mitihani yangu, maana huwa nachoka sana foreni. Yaani kipindi cha mitihani huwa niko hoi. I need to buy me a private jet. Mchaga OG. Sasa Diva the Boss ili kuonesha kwamba Diamond anaweza kufanya hiko kitu, naye anasema na mimi nataka kununua.
Anaweza kufanya hicho kitu.
Kwani ndege ni shilingi ngapi?
Kwa maana yake kwani shilingi ngapi?
Kama mimi naweza, Diamond atashinda.
Kwa nini ashindwe wakati anamwamini kwamba ana pesa?
Sasa hapa huyu hapa Mchaga OG akaja akasema kwamba tununue tu Diva wangu. Diva akasema kwa kweli, yani jamani itanikoma, nitaacha kukaa ndani kabisa. Mwingine sawa kwamba nunua bae uje unichukue huku nilipo, maana nimemisi sana Afrika. Diva the Boss akaja akasema kwamba coming for you baby, uje ule chakula cha Kitanzania. Kwa sasa kwamba jamani, anaongea anatetemeka, roho mbaya mbaya tu jamani, kwani ndege yenyewe inasemaje? Kwamba H Baba anaongea anatetemeka.
Baba akawa anatetemeka.
Anasema kwamba zaidi ya roho mbaya, na ndio maana pamoja na ukubwa wa kimziki anatumiwa kama chawa na makonde. Wanasema kwamba yani ana roho mbaya nyeusi huyu jamaa, mimi waga simuelewi na simpendi kweli kweli. Kwa sababu kwamba alikuwa anahofia media inayomhoji, ndio maana alikuwa hajiamini.
Kwamba
So watu wameshaangalia wakamwona
anaona kama vile hana confidence, yani hajiamini amini kama anavyokaa kwenye media zingine.
anatetemeka.
Sasa hapa anamwongelea mwenye media kwamba hii mic iliyoko mbele yangu ndio mic ambayo mtu anayemuongelea
Sasa kwamba huyu jamaa kapaniki sana, apunguze hasira, aache kuongelea Diamond, aongelee ngoma ya Attitude. Kwanza kwamba hapo kwenye Attitude umenijia sauti wakiisema. Huyu mwingine anasema kwamba bei ya jeti, kwamba bei ya jeti tu ndogo approximation ni bilioni 500. Kwamba bei ya jeti ndogo ukiapproximate kwa bei ya haraka haraka yani.
ya jet bilioni 500.
Huyu hapa akasema hujui kitu wewe, kwa sababu kwamba hakuna unachokijua boya huyo. Kwa sababu kwamba acha kudanganya watu wewe, ndege hadi za bilioni 4 mpaka 5 zipo. Kwa sababu kwamba sio kweli bwana. Kuna sababu kwamba bilioni 500 ya Zimbabwe au ya Kitanzania.
Watu wana mambo
Huyu hapa akaja akasema kwamba baada ya kuyajua ni kwamba baada ya kujua ni kweli Simba kanunua private jet, sasa hivi ameanza kuhaha. Kwa sababu kwamba dada Diva achaneni na H Baba, anapata muhao kila siku, anahaha kila kilala, akiamka yeye ni Diamond tu. Jamani kashazeeka, moja haikai mbili haisimami, kwamba moja haikai mbili haisimami.
bila isimami.
Yupo yupo tu kaskazini, kwamba yupo yupo tu kaskazini wala kusini hayupo. Atulie tu abalance shobo bwana, aache kumzungumzia Simba wa Tandale. Kwa sasa kwamba ongeza juhudi za kudanganya umma, utanunuliwa tu na wewe hata gari. Kwa sasa kwamba Makumga huyo alichezea enzi zake, leo anaropoka ropoka kuona wenye nidhamu ana pesa.
Kwa nani H Baba amefananisha na Makimuga.
Eti kwamba
Kwa walipiga kipunga kipindi fulani, kwa sasa hivi wameshaishiwa pesa, wameibuka wengine hawaamini kama wanaweza kufanya vitu kama hivyo. Lakini yeye kashawabishia, kashakataa kabisa. Maanake naye ana uthibitisho ambao anaamini kabisa hivi ndege kununua haiwezekani. Ndio maana anakaza
Sasa kwamba kwa hiyo jamaa hawezi kumwacha ndege sio? Kwamba kwa hiyo jamaa hawezi kumwacha ndege sio? Ukiwa una hela usifikirie na wenzako pia hawana brother.
kwamba hawataweza kununua hicho kitu.
Kwamba ukiwa una hela wewe.
Usifikie na wenzako wako hivyo hivyo.
Hapo mwingine anasema kwamba acha kudanganya watu wewe, kwa sababu kwamba huyu jamaa ana roho mbaya kimasikini kweli. Kwa sababu kwamba kwani Diamond hawezi kununua ndege? Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.